Gilly Bonny Online TV.
Haya, tumejiandaa vyema sana, ingawaje pia unajua uchaguzi ni takwa la kisheria, lakini pia ni haki ya kila Mtanzania. Lakini uchaguzi unamchagua nani na kwa malengo gani na kwa maslahi gani ya taifa. Kwa hiyo tupo kwenye kina kipana sana cha kuendelea kufikiri, na tukaendelea kufikiri kwamba uchaguzi wa uhuru na haki, namna gani uchaguzi utakuwa uhuru, namna gani utakuwa uchaguzi wa haki. Unajua kuna uchaguzi wa sheria na kuna uchaguzi wa haki, ni vitu viwili tofauti.
Hebu nifafanulie hapo, uchaguzi wa kisheria ni upi na uchaguzi wa haki?
Uchaguzi wa kisheria ni ule ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au sheria yote ile katika nchi yote ile, kwamba kila baada ya muda fulani utakuwa kuna uchaguzi labda wa wabunge, serikali za mitaa, wabunge, labda madiwani au wenye vile serikali za mitaa na rais.
Huo ni uchaguzi wa haki.
Huo ni uchaguzi wa kisheria. Sheria imeelekeza. Yaani sheria imeelekeza. Kwa namna gani tutapata wagombea? Sheria imeelekeza. Sijui umeelewa? Namna gani tutapata watu ambao watachaguliwa kupitia mchakato wa kidemokrasia kwa mujibu wa sheria? Sheria imeelekeza. Tunakuja hapo kwenye swala kujiuliza, je, utakuwa ni wa haki? Uchaguzi ni ule ni wa haki, ni ule kwamba mtu ambaye amechaguliwa kulingana na sera zake bila kutumika udanganyifu wowote kuanzia kwenye mifumo ya usimamizi wa uchaguzi.
Hii ni upande wa haki.
Huo ni upande wa haki sasa. Yaani kwamba mifumo yote kwamba haijagubikwa na misuala ya rushwa, haijagubikwa na masuala mazima ya upendeleo, kwamba watu wamefuata kile wananchi ambacho walichokiamua. Huo ni uchaguzi wa haki.
Hapa kwenye upande wa rushwa ulikuwa umezungumzia kidogo. Tumezoea masuala ya rushwa, watu wengi wakikitazama chama tawala kwa ujumla wake, lakini hivi juzi tumeweza kushuhudia pia kwa upande wa vyama vya upinzani, especially chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumemsikia Tundu Antipas Lissu akizungumzia masuala ya rushwa kwenye uchaguzi wao kwa ujumla. Hii kwako unaizungumzia?
Kumekuwa kuna tuhuma. Unajua kuna swala la rushwa, alafu kuna tuhuma za rushwa. Yaani kuna viashiria vya kuwepo kwa rushwa. Na kwa mujibu wa sheria zipo taasisi ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria kwa sababu ya kupambana na kudhibiti rushwa. Ni tuhuma hizi zimeendelea kutokea mara kwa mara, lakini ni ajabu iliyopo ni kwamba taasisi husika hazijaweza kutoa ufafanuzi juu ya haya. Kwamba je, kweli viashiria hivyo vipo? Je, wamejiandaje kudhibiti? Maana pia ilikuwa ni miongoni mwa wanahabari kuuliza bwana, huu maana unajua uchaguzi kwa mfano sasa hivi kuna uchaguzi wa chama cha siasa. Hatuwezi kusema ni uchaguzi wao. Sijui umeelewa? Kwa sababu chama cha siasa maana kipatikana kwa mujibu wa sheria na za Tanzania. Na lengo lao maana tunasema kile ni chama cha umma. Ndio maana hatuwezi kusema ni chama cha Mbowe, hatuwezi kusema ni chama cha Lissu. Sijui tumefahamiana? Maana tunategemea hiki chama watu ambao watatutolea kwa mujibu wa katiba ya chama ni kwamba ni wale watu ambao wataungana na jamii na Watanzania, jamii ya Watanzania mbalimbali, wenye vyama na wasio na vyama, katika kuhakikisha kwamba tunachochea mabadiliko mbalimbali ya kisera, sheria, ili sheria na sera zinazotungwa zikapate kuzingatia misingi mizima ya haki na utawala bora.
Na nimesema nikutafute zaidi kwa sababu ya kile ambacho kinachoendelea kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ukiwa kama mdau pia. Nataka nifahamu miamba miwili inakwenda kupambana kwenye uchaguzi huu ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 21 Januari hii 2025. Tundu Antipas Lissu, lakini pia kwa upande wa aliyekuwa mwenyekiti wa chama hiki ambaye anamaliza muda wake kwa awamu hii, na mzungumzia Freeman Aikaeli Mbowe. Nataka nipate maoni yako ukiwa kama mdau, uliposikia hii mipambano miwili ambao wanakwenda kupambana kwenye uchaguzi huu, nini kwa haraka haraka ilikuwa ni maoni yako?
Kwanza mimi maoni yangu au kitu ambacho nimekifurahia na nakitaka sana kwamba moja, demokrasia. Demokrasia ya kweli ni ile demokrasia ya kuweza kubadilishana vijiti uongozi. Unajua kwanza watu wafahamu, cheo chochote sio mali yako, ni mali ya umma. Uongozi ni koti. Kwa maana unapofikia hatua unatakiwa uvue, mwingine aendeleze. Tushaweza kufahamiana kwamba mimi nimefuatilia kutazama mgombea wa nafasi ya wenyekiti akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe ambaye anaendelea kutetea nafasi yake ile ndio kubaki nayo miaka 21, akisema yeye alifananisha akitaka kuwepo kama wazee wake wakina Mtei.
Kwa miaka 21?
Sasa ile lugha ikanipa ukakasi sana, kwamba huwezi ukasema kama wazee wangu. No. Sijui tumeweza kufahamiana eh? Kwa sababu tunakwenda katika uongozi wa kidemokrasia, yani uchaguzi wa kidemokrasia, kwamba hichi ni chama, chama sio chama cha kurisishana, hiki ni chama cha umma. Kwa kitu cha kwanza ni kwamba ni lazima tukubali mabadiliko. Na hakuna ubishi kwamba miongoni, hata ukifuatilia vyama rafiki au vyama vyote ambavyo wakiwa ambao wanakwenda kubishana kwenye serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, moja ya vitu ambavyo wanavinyoshea kidole Chadema ni kwamba wanapambania demokrasia ili wao hawana demokrasia. Yaani ni sawasawa na mwenyekiti wa maisha, kwamba ameongoza kwa muda mrefu sana na hataki kubadilika. Sasa wanasema uongozi na mfano unaanzia nyumbani. Ushafahamu eh? Kama nyumbani kwako hakuna utaratibu wa kuweza kubadilishana vijiti, je, tutawezaje kupa dhamana ya nchi? Unaweza kuwa dikteta wewe, ukasema mimi nitakuwa rais wa maisha. Sijui umeelewa mpaka tutawaamini vipi?
Kwa hiyo inaleta taswira gani?
Hii ni kwamba inaleta taswira mbaya, kwamba ni lazima wakubali mabadiliko. Jambo la kwanza ni kwamba lazima turuhusu kupata fikra mpya.
Nataka nizungumze kwa maana kwamba this time miamba miwili inakwenda kupambana, lakini ni nafasi ya mwenyekiti. Tumezoea kuona kwamba ikiwa tofauti kwenye vyama vingine. Vyama vingine tumeona mtu anakaa kwa muda mrefu, lakini hatujawahi kushuhudia kwamba manguli wawili wakienda kupambana kwa nafasi hii moja. Kwako hii unaizungumza.
Swala la watu wawili wenye nguvu kupambana ndio jambo la demokrasia. Unajua
Maana watu wanazungumza, wengine kuna mpasuko utaingia ndani yake, kila mtu anazungumza.
hiyo imekuwa ni hiyo ndio kawaida ya demokrasia. Demokrasia inatawala na vitu vingi. Unajua kuna vitu viwili, kuna demokrasia na demokrasia. Demokrasia ni kuzungumza pasi kufuata misingi ya taratibu ya demokrasia. Yaani unazungumzia wapi, sehemu gani, unashauri nini, utamuona juu ya nini. Demokrasia ni kuzungumza katika utaratibu na kuacha umma uendelee kujadili. Sijui ushafahamu eh? Kwa hiyo Chadema wameacha umma ukiendelea kujadili kwamba hapa kuna Freeman Aikaeli Mbowe aendelee, hapa kuna Tundu Antipas Lissu apewe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.